Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kuangazia yale yote mapya ambayo yameweza kujili kwa siku ya leo kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africans. Kocha mpya ambaye ametua ndani ya kikosi hicho, kuna mambo ambayo ameweza kuyaweka bayana ambayo yanaweza yakafanya Yanga mpya ikawa bora tofauti na kile kilichokuwepo mwanzo, ambapo nazungumzia uwepo wa Miguel Gamondi. Ni yapi hayo ambayo kocha mpya ameweza kuyatangaza mbele ya kikosi cha klabu ya Young Africans? Utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kunisikiliza mwanzo mwisho. E bana, Young Africans unafahamu ya kwamba ni moja kati ya timu ambazo kwa sasa zipo midomoni mwa watu wengi kwa kile ambacho walichokifanya ndani ya kikosi chao mara baada ya kuweza kumuondosha kocha ambaye kwa miaka 25 aliweza kuitimiza ndoto ya klabu ya Young Africans ambayo ilikuwa ni ndoto ya watu wengi kuweza kuiona Young Africans ikifika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa Mwargentina Miguel Gamondi ilikuwa rahisi kuweza kuitimiza ndoto hiyo na akawapatia pia na makombe matatu ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini haikuwa sababu kwa yeye kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho. Young Africans wakaweza kutangaza kuachana naye mara baada ya vipigo viwili ambavyo vilifatana. Hapa nazungumzia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, Azam pamoja na Tabora United, ikawa ndio mwisho wa ndoa ya Miguel Gamondi na klabu ya Young Africans kwa kile kilichoweza kuendelea. Anaandika mchambuzi Oscar mzee wa Kaliua, anasema ya kwamba tunapotaka kumsema kocha mpya wa Yanga Sidi Ramovic ni kocha wa daraja la chini, basi tuweke kumbukumbu pia kwa kocha wetu Fadlu. Pia naona makala nyingi kwamba wanaandika kuwa Sidi Ramovic amekuwa na matokeo mabovu alipotoka. Je, maswali haya mnayajua? Ujio wa Sidi Ramovic ndani ya Yanga, kwanza Yanga ndio wamevunja mkataba wake na TS Galaxy ya Afrika Kusini. Sidi Ramovic hajawahi kuishusha timu daraja kwenye kazi yake akiwa kama kocha mkuu toka aanze kufundisha soka, ila kocha wetu Fadlu Davids alishawahi kushusha daraja klabu ya Maritzburg United kwa kupoteza michezo 13 kati ya 15 na alishinda mchezo mmoja na kupata sare mchezo mmoja, timu ikashuka daraja, hatimaye wakamfukuza kazi. Fadlu hajawahi kuwa kocha mkuu kwa klabu yoyote ile na kuipa klabu mafanikio ya ubingwa. Tutajificha kwenye kivuli akiwa na Raja Casablanca, ila ukweli akuwa kocha mkuu. Wapi unapata nguvu ya kumsema vibaya Sidi Ramovic, kocha mpya wa Yanga? Fadlu toka aanze kazi ya ukocha hajawahi kushinda mchezo wowote wa dabi akiwa kama kocha mkuu. Je, wajua Sidi Ramovic ndio alikuwa mbabe wa vigogo vyote vya Afrika Kusini kama Orlando Pirates, Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns, hawa wote kutamba mbele yake. Tunapotaka kuandika makala nyingi za kumsema vibaya Sidi Ramovic, basi tuwe na kumbukumbu pia na mafanikio yake. Unaona bana, akiweza kuliweka bayana hilo. Lakini kocha mkuu huyo ambaye ameweza kutambulishwa na kikosi cha klabu ya Young Africans, huenda pengine ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans akawa ni wa moto tu, kutokana na kauli yake ya kwanza kabisa ambayo ameweza kuitangaza mara baada ya kuweza kutambulishwa katika viunga vya klabu ya Young Africans. Watu walitegemea pengine labda angeanza kuweza kuzungumzia falsafa zake ndani ya ufundishaji wake, lakini kitu cha kwanza ambacho yeye pia labda pengine aliweza kukifuatilia mapema kabla ya kutua Tanzania, ameweza kuzungumzia swala la ulevi kwa wachezaji ambao atakuwa akiweza kuwafundisha katika kikosi cha klabu.
Young Africans. Ikumbukwe kwamba swala la ulevi ilikuwa ni moja kati ya kauli ambazo zilikuwa zikiweza kuzungumzwa sana wakati wa Miguel Gamondi, ambapo ilidaiwa kwamba kuna wachezaji baadhi wameonekana wakiwa kumbi za starehe kutokana na klabu ya Young Africans kutokuwa ama kuwa na mapumziko ya muda mrefu, wachezaji hupata nafasi ya kwenda kujivinjari, ndio sambamba ikaweza kusababisha viwango vyao kuweza kushuka, huku akitajwa wachezaji kama Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki ambao akidaiwa kwamba wanaonekana mara nyingi ama muda mwingi wakiwa katika kumbi za starehe. Sasa kocha Sidi Lomavic anasema ya kwamba kwenye timu yangu sitaki pombe, sitaki wachezaji kufanya pati, na pia sitaki mtindo wa maisha wa kutokujali, na kama utataka kufanya haya nitakutoa. Unaona bana, akiweza kuzungumzia hilo ambalo linaendelea. Lakini mambo matatu Lomavic atatakiwa kushughulikia kiufundi. Moja ni kuongeza ufanisi wa Yanga pembeni ya uwanja kwenye kushambulia. Yanga wamekuwa na changamoto ya kufunga wapinzani wanaozuia chini, lakini hii linachangia pia ni jinsi wanavyoshindwa kuutanua kikamilifu uwanja ili kuzipata nafasi katika muundo au wapinzani wao. Lakini jambo la pili, kushughulikia na changamoto za wachezaji muhimu kwenye eneo la mbele na kupandisha viwango vya wale ambao hawapati nafasi mara kwa mara. Jambo la tatu, kuwa na utashi wa kufanya maamuzi makubwa kwenye wakati ambao timu inakabiliwa na michezo muhimu. Hapa nazungumzia katika mchezo ambao unaofuata wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ali Kamwe sasa, afisa habari wa klabu ya Young Africans, yeye amekuja kuhitimisha kwa hiki kinachoendelea katika kikosi cha klabu ya Young Africans na kusema ya kwamba ingekuwa viongozi wetu ni bendera fata upepo wanaongozwa kwa miemko ya wachambuzi, wasingefanya uamuzi wa kumchukua Nabi kipindi kile. Uteuzi wake ulikuja akiwa ametoka kufukuzwa na Al Merrikh. Uongozi ulitizama nini ulihitaji kwa wakati ule na wakasimama hilo. Walisimama hilo na kila kitu kikaweza kutokea. Nabi aliondoka Tanzania kama mfalme na kurudi kwao Tunisia akiwa na medali ya kombe la shirikisho la kwenye begi lake. Uongozi wa Yanga ukarudi tena kwenye meza na kuwaza tena. Wakati kila redio ikisema mwisho wa Yanga umefika, akaibuka Master Miguel Gamondi. Nini kiliandikwa? Yanga wamechukua kocha hajafundisha mpira miezi 6, hawezi kumfikia Nabi. Uongozi ukasimama imara, Gamondi akatua, na leo safari yake Yanga imefika mwisho akiwa na mengi ya kujivunia kutoka hapa Tanzania. Tatizo kubwa nchi hii, baadhi ya wachambuzi wa football ni vichwa vya kuku, wanasahau upesi mno. Sisi wananchi tuna imani kubwa mno na uongozi wetu, pia na tunaamini German Machine Sidi Lomavic amekuja wakati sahihi mno na ni maamuzi yaliyolenga kuipa nguvu mpya kiufundi taasisi yetu. Tunamuunga mkono na inshallah sisi pamoja tutakuwa kwenye picha ya pamoja mwisho wa msimu tukisherehekea mataji mbalimbali ambayo Young Africans wao wanatarajia kwamba pengine watakwenda kuyachukua wakiwa na kocha huyu. Lakini Haji Manara yeye ameweza kufurahi kwa kile Young Africans ambacho ameweza kukifanya na kusema ya kwamba ndoto zinazofanana na uhalisia, kocha huyu atakuwa binadamu wa kwanza kushinda ubingwa wa Afrika hapa Tanzania. Naota tena ndoto zenye maono, huyu mwalimu hatapoteza hata mechi moja msimu wote wa 2024-25. Ndoto nyingine ninayoamini itatokea kwa kocha huyu Mjerumani, atakuja kuwa kocha namba 1 Afrika, na akitoka kwetu kituo kinachofuata ni kwenda kumpokea kijiti Pep Guardiola pale Manchester City. Hello, Young Africans wamefika mbali kweli kweli. Haya ni mtizamo wa watu mbalimbali juu ya ujio wa kocha mpya ambaye anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans ambaye ameweza kutambulishwa akiweza kuchukua mikoba ya kocha Miguel Gamondi katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Kinachofuata sasa kituo akiwa kama kocha mpya ni tarehe 26 ya mwezi huu ambapo atakutana na vigogo kutoka pale Sudan, si wengine bali ni Al Hilal Omdurman, moja kati ya timu ambayo ina rekodi ya kuweza kuwaliza Mashabiki wa klabu ya Young Africans katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Young Africans wakiwa na kocha mpya watafanikiwa kwenye kuweza kuwapatia furaha mashabiki zao? Utakwenda kujua, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.